Sisi kama viongozi wa mkoa tunaipongeza sana taasisi jeshi letu la magereza, na kwa upekee sana tunakupongeza sana Kamishna Jenerali. Kazi kubwa iliyofanyika kwenye eneo hili ni uthubutu mkubwa sana wa uongozi, na ni dhahiri mtu yeyote ambaye anafahamu historia ya jeshi la magereza, kila mmoja amefanya mazuri kwenye wakati wake, lakini mageuzi makubwa ambayo umeyafanya ndani ya jeshi ni jambo ambalo mtu yeyote atakayekuja hapa atajifunza na kukupongeza. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana. Eneo hili liko katikati ya jiji la Dodoma. Kwa mageuzi yake yanapofanyika hapa ni mwendelezo wa kuweza kubeautify eneo la makao makuu. Lakini pia shughuli mnazozifanya, dhamira ya kwako yatoka mwanzo ilikuwa ni kuona jeshi la magereza wanafanya miradi. Nachoweza kusema umeihamisha miradi ya magereza kutoka kwenye kuonekana kwenye maonyesho ya Nane Nane na Sabasaba, umeyaleta kwenye uhalisia, kwamba watu wanaona uhalisia kabisa kwamba sasa jeshi lina miradi na watu wakienda site wanaikuta. Na sisi ambao tumefanya kazi huko mikoani tumeona mageuzi makubwa kwamba walau sasa kwenye mikoa magereza wana miradi, lakini pia wana magereza wana nyumba, na tumetoa jeshi kwenye malalamiko mengi ambayo hata bungeni ilikuwa nakuja kwamba askari wana mahala pa kukaa, wanakaa nyumba mbovu, nyumba zinawatia aibu. Lakini uongozi wako umekuja kwenye kuonyesha kabisa kwamba ipo dhamira ya dhati ya kuwa na makazi mazuri ya askari, lakini kuwa na miradi ambayo itakuwa na mageuzi makubwa kama chanzo kikuu cha mapato ndani ya jeshi. Kwa sisi kama viongozi, eneo hili ni sehemu ya mkoa, na sisi tuliona tuje kucompliment kazi kubwa ambayo inafanywa na wewe mwenyewe, kwa sababu uongozi ni taasisi, lakini mwisho wa siku ni maono ya mtu, ile vision ambayo unaibeba wewe mwenyewe. Na sisi kama viongozi wenzako tunakutia moyo, tunaomba uendelee, kwa sababu pia kwa kufanya kwako na sisi wengine pia tunajifunza kwamba kama huyu anaweza, basi ipo nafasi ya sisi pia kama viongozi kwenye ngazi ya mkoa na halmashauri zetu kufanya. Na mimi nitaendelea kuwaleta baadhi ya watu pia kuja hapa halmashauri zetu. Tumekuwa na mchango na mazungumzo mengi na CMT zetu kuja pia kuangalia. Tumeona hapa nyumba, umemwona rasi amependa mfumo wako wa nyumba. Sisi tuna changamoto kubwa ya nyumba za watumishi, lakini yeye mnajenga nyumba tu milioni 38. Kwa hiyo hapo ambapo pia na sisi wenyewe tumeyachukua kwamba yapo maeneo inawezekana kufanya. Tumeona vile viti tunapata shida wakati mwingi kazi za muda mrefu, zile furniture, tutapita kwenye eneo la furniture kwa ajili ya kuangalia. Lakini watu wa jiji wana miradi yao mingi wanaoifanya. Kwa hiyo naamini kwamba pia kwa wao kupita kwenye miradi yako wanaweza kaona kipi wanaweza kaongeza na vitu gani ambavyo mnaweza mkashirikiana. Lakini eneo la pili ni eneo la mgogoro wa ardhi. Sisi tumepata nafasi ya kusikiliza upande wa jeshi, lakini pia kusikiliza upande wa viongozi wa kisiasa ambao ni waheshimiwa madiwani na viongozi wa jiji wenyewe. Yote yale sisi tumeyachukua na tuliona tuje pia tusikilize. Maana kesi ya shamba inaamuliwa shambani. Tusingeweza kutoa maamuzi kwenye kitu ambacho hatukifahamu. Lakini pamoja na kwamba tulikuja, kulikuwa pia na maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mgogoro tufuatilie na tuweze kumwandikia maelezo. Kwa hiyo sisi pia tutashauri kwa hekima kwenye kile ambacho tumekiona ili mwisho wa siku tuweze kuumba kitu ambacho ni kizuri. Na mimi nikushukuru kwamba pamoja na changamoto zote, lakini bado wao wenyewe waheshimiwa madiwani pia wanaona kazi kubwa ambayo imefanyika, na naamini kwamba kwa eneo hili namna ambavyo mmelilinda litasaidia na hata thamani ya maeneo yanayozunguka hapa itapanda. Kwa hiyo sisi tumeyachukua, tumeona kwa macho, tumesikiliza yale maelezo, na sisi kama viongozi wa mkoa tutashirikiana na jiji sasa tuone namna kushauri mamlaka kwenye swala hili la ardhi ya jeshi na wananchi. Lakini kwa maelezo hayo nilikuwa nasikia madiwani wanasema tunaenda kuambia nini wananchi. Kuambia wananchi ni kwamba viongozi wa mkoa wamekuja, wamepata nafasi ya kusikiliza concern za sisi wawakilishi wa wananchi ambao ni madiwani, lakini wamesikia mheshimiwa mbunge, tumesikiza concern ya serikali, mkurugenzi wa jiji amewakilisha serikali, lakini pia tumepata nafasi ya kusikiliza jeshi, tumeenda kuona na nyinyi tumezunguka wote kwenye zile point. Tunaenda kuishauri mamlaka waone busara ambayo itatumika na hasa concern za sehemu zote mbili wao wenyewe, kwa sababu hati ni ya Mheshimiwa Rais na taasisi zote za Mheshimiwa Rais na wananchi ni wa Mheshimiwa Rais. Kwa sisi tutaenda kushauri kama mkoa kwamba tulichokiona ni hiki, waone position ya kuweza kuiamulia. Lakini kikubwa ni kwamba wananchi wawe watulivu na mipaka ya eneo la jeshi iheshimike. Lazima tujue kwamba hapa ni shughuli za jeshi na yapo ya kuona kwa macho, yapo ambao hata kwambia. Kwa hiyo lazima pia tulijue. Yapo ya macho, hizi ni nyumba, hapa ni hospitali. Lakini sio lazima kuambia kwamba kile kichaka tunakihitaji kwa kazi hii. Kwa hiyo hapo ni vizuri sana waheshimiwa madiwani mkajua.
Kwamba hili ni eneo la jeshi, ni taasisi ambayo ina mambo yake mengi ukiacha haya ambayo tunayaona kwa macho. Kwa akisema poli hili tunalihitaji, tusianze kuhoji kwamba njoo ufanye kwenye mji wangu. Kwa hiyo hapo mengine ambayo ni lazima tuya protect hivyo hivyo kwamba mwisho wa siku ni chombo chetu. Hatuwezi kila jambo tuzungumza hadharani kila jambo. Kwa mengine ambayo mnaona kwamba mnabishana, jua kwamba ni taasisi ambayo pia ina mambo yake ambayo ni lazima yajifungamanishe yenyewe na taasisi. Lakini kwenye upande ule ambao tumejifunza, mkuu wa gereza kuuza eneo ni jambo la sisi wote hapa kujifunza kwamba hiyo ni changamoto, ni changamoto kubwa ambayo sisi wenyewe tunakaa kwenye taasisi na tutakuwa sehemu pia ya kuzalisha migogoro, na sasa tunakuja kwenye kupata hizi shida zote.
Mkuu wa taasisi
Kila mmoja aheshimu eneo lake. Maana hata wananchi tunaowapigania, utawapa eneo, ataenda kuuza. Unampigania hapa, ukimpa tu anakuja kwa askari magereza, anauza hapa shilingi 300,000 nipe.
anauza.
Unaenda kwa ugomvi mwingine, baba ameuza eneo, mama ajui, mama kauza, watoto hajui. Utaona mfano wa mwenyekiti pale, nimemuuliza pale ni kwa nani? Mimi nilizaliwa pale. Lakini anaona kwamba pale ni kwake. Anasahau kwamba alipaswa atafute eneo lake ambalo sio pale. Kwa hiyo lazima hivi vitu vyote tuweze kujua hizo confusion. Kila otherwise mimi nawapongeza askari wote. Wote timu nzima, namna ambavyo mnampa ushirikiano Kamishna Jenerali. Nilizungumza pale ofisini tukiwa sisi wachache kwamba mimi nilipanga kuja hapa kwa sababu mimi ni muumini sana toka akiwa Pangawe. Na Watanzania wengi wanamfahamu Kamishna Jenerali kwa miradi aliyofanya kule. Kwa hiyo huku ni mwendelezo tu kwamba kuna watu walitarajia kwamba atafanya hivi au zaidi ya hivi. Mimi nasema ni mtu ambaye amekuja hapa na rekodi yake. Kwa hiyo pia tungeshangaa kama tusingeona miradi na tungeshangaa kama tusingeona mageuzi. Na kwa wale ambao ni askari ambao ni vijana, nimeona nilikuwa namwambia kwamba Kaswaka ni mjomba wangu mimi. Amekuwa RPO Lindi. Lakini culture na mindset change ambayo unaijenga ndani ya jeshi, yeye alisoma India degree yake. Akaja jeshini, amekuja hapa jeshini akiwa ametoka India na degree moja. Atakuwa mmeona kama mtu mwenye exposure kwamba kuna culture na mindset ambayo umeijenga kwenye chombo hiki, ambao haikuwepo kwenye muda ambao amekuwa DPO kule Shinyanga, amekuja amekuwa RPO.